Kuapishwa kwa Donald Trump kuwa rais wa 47 wa Marekani na ahadi yake ya kusaini amri za kiutendaji takriban 200 huenda kukawaondoa nchini humo Prince Harry, Wakenya takriban 30,000 na wahamiaji wengine wanaoishi kinyume cha sheria. Kufukuzwa kwa Prince Harry, Wakenya na wahamiaji wengine haramu kutoka mataifa mengine ni kutokana na ahadi yake aliyoitoa wakati wa kampeni na juzi kwenye mkutano wake wa hadhara. Trump aliahidi baada ya kuapishwa atasaini amri za kiutendaji takriban 200 ikiwemo ya kuwafukuza nchini humo wahamiaji wasio na vibali. Rais huyo aliyeapishwa jana aliahidi kuwa amri hizo zitakazoanza kutekelezwa hivi karibuni zitaleta mabadiliko makubwa na kuishangaza dunia. Alisema hatua ya kuwafukuza wahamiaji haramu ni mojawapo ya ahadi zake za kampeni alizozilenga na kutekeleza siku ya kuapishwa kwake. Rais huyo alisema hatua hiyo inalenga pia kuboresha usalama wa taifa na kuhakikisha rasilimali za Marekani zinatumiwa kwa manufaa ya wananchi wake. Miongoni mwa uamuzi tata ambao Trump anatarajiwa kusaini ni pamoja na kumtimua Marekani Prince Harry, mwanamfalme wa Uingereza aliyekiri hadharani kutumia dawa za kulevya. Kwa mujibu wa sheria za Marekani, matumizi ya dawa za kulevya ni kosa la jinai linaloweza kusababisha mtu kufukuzwa nchini humo, hasa kwa raia wa kigeni. Hatua ya kusaini amri hizo za kiutendaji itawaathiri moja kwa moja wahamiaji haramu wapatao 30,000 kutoka nchini Kenya ambao wanaripotiwa kuishi Marekani bila vibali halali. Idadi hiyo ya Wakenya ni kutokana na takwimu za sensa ya mwaka 2024 ya Marekani ambayo ilibainisha kwamba Wakenya wengi, wengi zaidi wanaishi nchini humo kinyume cha sheria. Hata hivyo, idadi ya wahamiaji haramu kutoka Kenya kukimbilia Marekani ni jambo jipya kwa sababu takwimu za Idara ya Uchumi na Jamii ya Umoja wa Mataifa za mwaka 2020 zinaonyesha Marekani ilikuwa na jumla ya wahamiaji 157,000 kutoka nchini Kenya. Idadi hiyo inaiweka Kenya katika nafasi ya tano katika nchi za Afrika zenye idadi kubwa ya wahamiaji wanaoishi nchini humo. Nigeria inaongoza orodha hiyo kwa kuwa na wahamiaji wengi zaidi kutoka barani Afrika. Pia takwimu za Idara ya Uchumi na Jamii ya Umoja wa Mataifa za mwaka 2020 zinaonyesha kuwa Marekani ina idadi kubwa ya wahamiaji wa Kenya wanaoishi Marekani ambao ni takriban 157,000, ikifuatiwa na Uingereza yenye wahamiaji 139,000. Takwimu hizo zinaiweka Kenya kuwa nchi ya tano Afrika yenye wahamiaji wengi nchini Marekani. Nigeria ndio inayoongoza na idadi kubwa ya wahamiaji nchini humo. Ili kufanikisha lengo lake hilo, Trump alitangaza watakaoshika nafasi za uwaziri kutimiza lengo hilo kama gavana wa Dakota Kusini, Kristi Noem, ambaye alisema atakuwa waziri wa usalama wa ndani huku akisubiri kuthibitishwa na bunge la Senate. Trump katika kampeni zake zote za uchaguzi, hoja yake kubwa ilikuwa ni suala la wahamiaji haramu na hasa kutokana na ongezeko la idadi ya wahamiaji haramu nchini humo. Suala la kuondoa wahamiaji haramu nchini Marekani kutamkwa na Trump si geni. Itakumbukwa alipokuwa rais wa 45 alifukuza wahamiaji takriban milioni 1.5 waliokuwa mpakani na ndani ya Marekani. Pia wakati utawala wa Joe Biden anayeondoka madarakani hivi sasa, naye aliwafukuza takriban wahamiaji haramu milioni 1.1, huku rais wa 44 Barack Obama yeye akiwafukuza wahamiaji haramu takribani milioni 3. Inakadiriwa kwa sasa Marekani ina zaidi ya wahamiaji haramu takriban milioni 11. Hatua hii ya Trump imeibua hisia ya mseto kutoka kwa jumuiya za kimataifa na makundi mbalimbali ya haki za binadamu, wakosoaji wa sera zake na wanaosema hatua hizo zinaweza kusababisha mgawanyiko wa familia na kuongeza changamoto kwa wahamiaji wanaotafuta maisha bora nchini Marekani. Hata hivyo, wafuasi wa Trump wanaona kuwa hatua hizo ni muhimu kwa maslahi ya taifa lao na kudhibiti uhamiaji holela. Kwa upande mwingine, wachambuzi wa kisiasa wanaona kuwa hatua ya kumtimua Prince Harry kutoka Marekani inaweza kuzua mvutano wa kidiplomasia kati ya Marekani na taifa la Uingereza. Kwa muda mrefu, nchi hizi mbili zimekuwa na uhusiano wa karibu katika masuala mbalimbali, hususan masuala ya kidiplomasia, kiuchumi na kijeshi. Hivyo uamuzi huo unaweza kuwa na athari na kusababisha zaidi athari za kisiasa kuliko inavyodhaniwa. Katika miezi iliyopita, Trump alisisitiza mara kadhaa kuwa serikali yake itachukua hatua kali za kukabiliana na uhamiaji haramu kama sehemu ya mpango wake wa kuimarisha uchumi na kulinda ajira za Marekani. Hata hivyo, wachumi wengine wanaonya kuwa hatua kama hizo zinaweza pia kuathiri hasi Kwa sekta mbalimbali zinazotegemea wahamiaji kama vile sekta ya kilimo, ujenzi na huduma za afya. Kwa Wakenya wanaoishi nchini Marekani kinyume cha sheria, hali hii inazidi kuwa ngumu kwao, hususan wale ambao wana malengo zaidi ya kufanikiwa kimaisha. Wengi wao walihamia nchini Marekani kwa matumaini ya kutafuta maisha bora, lakini sasa wanakabiliwa na hatari ya kurejeshwa nchini mwao, maarufu kama kufanyiwa deportation. Baadhi ya wahamiaji hao wameeleza hofu yao wakisema kurejeshwa nchini Kenya kutawafanya waanze upya maisha katika mazingira ambayo wameyataja kuwa ni magumu. Hali hii pia imefungua mjadala kuhusu hatua ambazo serikali ya Kenya inapaswa kuchukua ili kusaidia raia wake walioko nchini Marekani. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanapendekeza kuwa serikali ya Kenya inapaswa kufanya mazungumzo ya kidiplomasia na Marekani ili kuhakikisha raia wake hawadhulumiwi wakati wa utekelezaji wa amri hizo za kiutendaji. Katika kipindi cha kampeni zake, Trump alijipatia umaarufu mkubwa miongoni mwa wafuasi wake kwa kuahidi sera kali za uhamiaji. Ahadi zake zimewavutia Wamarekani wengi waliokuwa wakilalamikia ongezeko la wahamiaji haramu, lakini pia zimezua maswali mengi kuhusiana na haki za binadamu na utu. Katika hatua ya kuonyesha msimamo wake, Trump amesisitiza kuwa utekelezaji wa amri hizo hautakuwa na huruma kwa wale wanaokiuka sheria za taifa hilo. Namnukuu, "Hatua hizi si dhidi ya mtu binafsi au jamii fulani, bali ni kuhusu kulinda taifa letu na kuhakikisha usalama wa kila Mmarekani," alisema Trump wakati wa hotuba yake ya kwanza akiwa rais wa taifa hilo. Huku utekelezaji wa amri hizi ukisubiriwa, ni wazi kuwa hatua za Trump zitakuwa na athari kubwa, si tu kwa wahamiaji, bali pia kwa uhusiano wa Marekani na mataifa mengine. Hali ya wasiwasi inazidi kuongezeka miongoni mwa jumuiya za wahamiaji ambazo sasa zinaishi kwa hofu na kukamatwa kisha kufukuzwa nchini humo. Mabadiliko haya yanatarajiwa chini ya uongozi wa Trump yanaonyesha jinsi sera za uhamiaji zinavyoweza kuwa na athari kubwa kwa maisha ya watu na uhusiano wa kimataifa. Kwa sasa dunia inasubiri kuona jinsi mambo yatakavyobadilika chini ya utawala wa rais mpya wa taifa hilo, Donald Trump. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.